Bwana, kuna ndoto ndogo na ndoto kubwa. Ndoto ndogo zinatengeneza watu wadogo na ndoto kubwa zinatengeneza watu wakubwa. Lakini hizi ndoto tunazitoa wapi? Ni katika fikra za mwanadamu. Yale maono ambayo mwanadamu anayo ndiyo ambayo mwisho wa siku humpa yeye ndoto, lakini ndoto hizi huzitengenezea malengo ili kuzifikia. Sasa mi nataka tu nikushauri jambo moja katika ndoto ndogo na ndoto kubwa. Wewe amua kuwaza zile ndoto kubwa ili uwe mtu mkubwa, kwa sababu kile unachokiwaza ndicho ambacho ukija kukifanya unakuwa. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu anakwambia kwamba bwana, mimi hii ndoto nilikuwa nayo toka mwaka fulani ya kuwa kitu fulani, na kuna watu fulani waliniambia haitawezekana. Unakuta labda alikuwa na ndoto moja ya kuanzisha pengine shule, kuanzisha hospitali, kuanzisha nini, ndoto ambazo unakuta watu wengi sana wanaziogopa. Lakini unakuta mwingine yeye akasema, bwana, haya maisha kuwaza sijui kuwa sijui na nini, kuwa na kampuni kubwa, kuwa na shule, kuwa na hospitali, bwana, hivi vitu haviwezekani bwana, mimi unajua Mungu aliniumba bwana, yani mimi niweze tu kufanya hivi vitu kidogo kidogo nini. Mimi nikwambia tu kitu kimoja, Mungu wewe hakukuumba ili uwe mtu mdogo, umeona? Kwamba alikupa akili, katika akili yako alikupa maono. Kwa hiyo alitaka wewe uwe mtu fulani mkubwa, na Mungu anapenda sana wewe uweze kutumia nini? Uweze kutumia vile vitu alivyokupa. Kama alikupa vile vipawa, sasa wewe viwezeshe viwe vikubwa, viweze kukusaidia sana. Kwa hiyo achana na hayo maisha ya kuridhika ridhika kwamba unataka tu uwe mtu fulani hivi mdogo na nini. Hebu waza ndoto kubwa, kwa sababu ukiwaza ndoto kubwa ukaweka malengo, mwisho wa siku hata kama utafika uko mbali zaidi, lakini kuna mahali fulani hivi utafikia kuliko pale ambapo wewe unataka kuwa padogo. Kwa hiyo angalia ndoto kubwa, ili hata kama usipozifikia kuna mahali fulani pazuri utafikia, lakini ukiota ndoto ndogo utaendelea kuwa mtu mdogo na utakuwa mnyonge zaidi. Bwana, mimi ni SirNyoni Changes, endelea kunifuatilia katika Instagram.